Wanasema kuwa siku za mwizi ni 40 na leo hii dau imeangukia watahiniwa saba wa mtihani wa kitaifa katika shule za upili. Watahiniwa katika shule ya upili ya St Peter Sangalo katika kaunti ya Bungoma baada ya kupatikana wakishiriki kwenye udanganyifu wa mtihani huo. Walimu watano waliokuwa wakisimamia mtihani huo ni miongoni mwa wale waliokamatwa. Washukiwa hao 12 walifikishwa katika kituo cha polisi cha Bungoma mwendo wa saa 10 kuandikisha taarifa kuhusiana na kisa hicho. Inadaiwa kuwa wanafunzi hao walishiriki wizi wa mtihani kwa kutumia viti vilivyotengenezwa na nafasi maalum chini yake ya kuficha vitabu vinavyosemekana kutumiwa kuiba mtihani. Mmoja wa maafisa wa KNEC aliyezuru shule hiyo aligundua viti hivi na hapo akamfahamisha mkuu wa elimu wa Bungoma Charles Anyika aliyeripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi. Kisa hiki kimejiri muda mfupi tu baada ya katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang kuzuru kaunti ya Busia mapema leo, ambapo alisema kwamba wizara hiyo imefaulu kukabiliana na visa vya udanganyifu nchini.
This is a win for all of us because our own children this time round will be able to get authentic results. They will be able to move to the next level of their studies, knowing that the programs that they will be assigned to do in the next level, they can be able to sustain those programs. We have had challenges where sometimes students are taken to certain programs and they are not able to sustain those programs. But this year, we are assured and we are sure that our young people have been given an equal playing ground.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.